Kitu gani? Shetani. Lakini ikawa anasema anatumia mawakala wake, wachawi, waganga, mapepo na mizimu. Okay? Kwa hiyo tukasema hatima za baadhi ya watu zimeharibikia hapo, na tujenge hoja kutokea hapo, mstari mmoja, kitabu kimoja ukiongeze hapo. Sijui kama tuliandika Yohana 10:10. Okay, so napenda tuanze kwanza kuisoma hiyo Yohana 10:10. Yohana 10:10, alafu tunaenda tunamaliza hoja mbili na kisha tunaingia kwenye hoja nne za siku ya leo. Yohana 10:10, maandiko anasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba shetani akija, kazi ambayo huwa anafanya ni hiyo ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo linakuwa si jambo ambalo limetoka nje ya hiki ambacho kinaelezwa hapa, tukisema kwamba shetani hupenda kuharibu hatima za watu, kwa sababu yeye ni mharibu. Kwa hiyo kazi yake kubwa ambayo anaifanya, kama watu hawatakuwa wasikivu kwa Mungu kiasi kwamba wajue wafanye nini dhidi yake, shetani anaweza kuharibu hatima za watu. Kuna watu ambao walikuwa wafike mbali, hatima zao zimeharibiwa na adui shetani. Sasa eneo hili ni eneo ambalo linataka mtu mwenyewe aliyeokoka, yani ajiweke kama askari. Mnanipata? Ajiweke kama askari. Kuna vitu utaviendea kwa namna za kawaida, kuna vitu utaviendea kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna wakati mwingine hata malaria ni malaria tu kama malaria, lakini kuna wakati malaria si malaria kama malaria. Kuna wakati mwingine ni mapambano katika ulimwengu wa roho, na unahitaji kujua kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kutumia silaha yako ya mkono wa kushoto, lakini kuna vitu ambavyo utahitaji silaha yako ya mkono wa kulia, kwa maana ya kwamba ile hazina ya ndani. Amen. Ukae tu unajua hivyo sawa, kwamba kuna mambo utapambana kwa namna hii ya kawaida, alafu kuna mambo unahitaji ujiweke vizuri rohoni na kusikiliza pia vitu, kusikiliza vitu. Unajua kuna mambo mengine ni magumu sana hata kuyaeleza. Nakumbuka siku moja nikiwa naeleza hili swala la kuharibu hatima. Siku moja tumekaa mezani tunakula hivi, alafu mwanangu, mimi ndo niliyekuwa nachambua wale samaki. Nikadhani nimechambua vizuri. Kwa mwanangu akala yule samaki, alafu samaki yule akamkaba shingoni. Alipomkaba shingoni, kitu kilichokuja haraka mimi kichwani kwangu ni kwamba mtu akikabwa na mfupa wa samaki lazima akafanyiwe operation. Ndio kitu kilichokuwa kinazunguka. Alafu ile kelele aliyoipiga mke wangu ndio ikanichanganya zaidi. Lakini sasa ni mfumo uliojenga moyoni, unanipata? Mfumo uliojenga moyoni kiasi kwamba uwe unajua kwamba katika mazingira haya nifanye kitu gani. Kama mfumo moyoni haupo, mfumo ule wa rohoni, ile nguvu ndani haifanyi kazi, ni vigumu kujua kwenye mazingira yapi ufanye yapi. Yaani utabaki ukiwa unasikiliza maneno ya watu nje, na kama msaada wako ulikuwa utoke ndani, maana yake utaukosa. Okay? So nikasikia mtu ndani ananiambia chukua mtoto haraka, kimbia naye chumbani kakemee. Kwa nikamnyanyua mtoto haraka nikakimbia naye chumbani, alafu nikamwambia mfupa na kurudisha mpaka size yako. Utarudi mpaka kwa size ndogo, alafu unatoka. Na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Mtoto akatapika, mfupa ukatoka. Sijui nini kilitokea, kingetokea, kwa sababu ndani ya dakika 3, yani ndio nikajua uhai wa mwanadamu uko padogo sana. Padogo sana. Yani kuna kakitu tu kakibonyezwa hivi ni shida. Yaani mtoto ndani ya dakika 3 ametoa macho kama anaondoka. Na ile raha ya samaki, raha ya kukaa mezani ikaondoka ndani ya dakika 3. Kapisha mfupa ule ukafanya nini? Ukatoka. Na mtoto karudi akawa anatania, baba mtaka kuniua. Nikamwambia mwanangu, sio mimi, ni mfupa. Sasa kwa nini umenipa mfupa? Of course maelezo yakawa ni magumu kidogo, kwa sababu yeye anategemea mimi ni mchambuzi ule, niwe nimemchambulia vizuri, na mimi nilikosea, nilipitiwa ni mwanadamu. Lakini fikiria katika hayo mazingira, kama sasa ndo hujui, uanze kujikusanya. Kwa sababu kama unategemea mfumo tu wa nje, uanze kujikusanya, huyu mtoto ubebe, si uweke sawa, fute samaki kidogo mpaka ukimbie naye hospitali. Ni leo hii. Yaani ndio mambo mengine. Wewe unavyoongea hivi unataka uelewe kwamba hivi mimi hapa nilipo nina mfumo ambao unafanya kazi ndani na mfumo ambao unafanya kazi nje. Sawa? Vya nje huku vikigoma unarudi wapi? Ndani.
Amen. Amen. Msisitizo wa hiyo hoja ni nini? Kwa sababu tunaye adui ni mharibu. Okay. Tena wengine tumeokoka hapa, tumetoka kwenye familia ambazo hawajawahi kupenda mtu yote afanikiwe. Yaani angalia tangu dada wa kwanza anapoanza shule alifeli, anaifuata kafeli, mdogo wake wa kiume naye kafeli, na wote kafeli. Familia nzima ni ya kufeli yote. Yaani umetoka kwenye familia ambayo umechokolewa ukaokoka. Sasa kutoboa kuja kuona maisha ambayo yamekusudiwa na Mungu sio jambo rahisi. Inahitaji ubabe. Amen. Amen, mashujaa wa Bwana. Inahitaji ubabe. Na mtu akitaja mizimu, si mnaelewa mizimu ni kitu gani? Yale maroho ya nyumbani. Maroho ya nyumbani kule ulikotokea. Kwa kuna wakati unapambana na vitu vya nyumbani kabisa. Ndio maana ni ndoto nyingine unakuta unaota huko nyumbani kijijini kabisa. Sasa ni kufuta kufyatua na wahusika wote wanaotengeneza mitambo yote, teketeza huko kwa jina la Yesu. Watu ngaji nikiteketeza afu nikaona bado inarudi tena. Unateketeza tena. Ikirudi tena unaamini imeshakuwa. Amen. Jambo jingine ambalo linaharibu hatima za watu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni namba ngapi sasa? Namba 8. Huh? Okay. Ni kutokuachilia, eh? Kutokuachilia waliokukosea. Kutokuachilia waliokukosea. Jambo lingine muhimu ambalo tunahitaji kulijua kwamba nalo likiwepo linaharibu hatima za watu ni kutokuachilia waliokukosea. Au unaweza ukasema ni ile hali ya kubeba uchungu kwa ajili ya wale waliokukosea. Hivyo vyote hivyo vinakwenda pamoja, kwa sababu mtu ambaye haachilii aliyemkosea, ukimchunguza ana uchungu ndani. Sasa ni kwa namna gani hili linaharibu hatima za watu? Yaani kwa mfano, umeianzia safari yako hapa, unatakiwa ufike pale na unatakiwa utembee ukiwa unavifanya vitu fulani, lakini bado umemshikilia mtu. Moyo uliomshikilia mtu mwingine hauwezi kupata mafunuo ya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Unakuwa ni kama mzigo. Ni vigumu wewe kufanya yale ambayo yanatakiwa yafanywe kwenye hatima yako, kwa sababu unamfikiria mtu fulani. Na wapo watu ambao leo hii wanaishi maisha ambayo sio maisha ambayo yalitakiwa wayaishi kwa sababu ya uchungu ambao uko ndani. Ndio maana ukishakuwa umeokoka, si maandiko yanasema tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Eh? Ukishakuwa umeokoka, haijalishi nani alikukosea nini, unatakiwa uwe na uwezo wa kwenda msalabani kwa imani na kusema, Bwana Yesu, maumivu yote, kila aina ya uchungu ambao unausikia ndani kwa sababu ya makosa fulani niliyotendewa, na nileta msalabani. Na kwa imani uvione kabisa vinatoka kwako vinaenda msalabani. Amen. Lakini ukibeba ule uchungu ukaendelea kukaa nao, ukakaa nao si mwezi si miezi, inaathiri uendeaji wako wa hatima. Ndio maana unakuta kwa mfano bosi ambaye anaongoza watu lakini ana uchungu na mtu fulani, ni vigumu kuwaongoza watu vizuri kwa sababu ule uchungu unakuwa unamsumbua. Nadhani nimeshuhudia kuna baadhi ya watu unaweza kukuta ana hasira tu from nowhere. Wewe unafikiri ni from nowhere, kuna mahali kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo uchungu au ile hali ya kutokuachilia inaathiri utendaji kazi wetu kwenye hatima zetu. Ndio maana unataka kubeba kitu chochote. Ni kuna watu ambao wamewahi kuniumiza. Kuna kijana ambaye nilikuwa naye kanisani aliwahi kuiba vyombo akaenda kuuza Mwanza. Vyombo vilitoka kanisani kama vile vinakodiwa kwenda kutumika Singida kwa ajili ya mkutano wa Injili. Nilikuwa na maono ya ninunue vyombo niwe nakodisha kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo tukio la kwanza, assignment ya kwanza ndio kijana wangu akachukua, akasema anaenda Singida, nikamwamini, ni kijana ambaye nilikuwa naye kwa muda wa kutosha, kijana baba. Pigiana simu nzuri, umefika Singida? Ndio nimefika baba. Kumbe anaendelea na safari. Mimi sijui. Akaenda mpaka Mwanza, alikuta kanisa moja huko, akawauzia. Na kumbe alishakuwa amewaambia kwamba mimi nashughulika na biashara za vyombo. Akauza. Akauza. Wakati nafuata hivyo vyombo, wakati narudi na basi nikapata ajali, nikavunjika mguu. Unaelewa? Wako Sema hivi, Mungu akiongea kitu, yani sijali nani anayesema, sijali, mimi nitamtii Mungu. Kwa sababu kuto kumtii Mungu kuna madhara. Hata kama mtu unamheshimu namna gani, kuto kumtii Mungu kuna madhara makubwa. Na baada ya hapo alipotea kuonekana tena. Haya ndio ma destiny destroyers. Mtu anapandwa kwako, unamuona kama ni mtu mzuri, kumbe anakulia timing kuna mahali. Na ndio maana unapokuja kwenye swala la kumsikiliza Mungu, hauwezi kusema huyu nimeshafahamiana naye sana kiasi kwamba kila anachosema ndio. No. Hata kama nimefahamiana naye sana, kuna mahali naweka mzani, lazima upime. Amen. Lazima upime. Jinsi naelewa kwa mfano baba yetu Adamu, nini kilimtokea? Yule alikuwa ndio mtu ambaye aliropoka akasema huyu ni nyama. Inawezekana wengine tumeoa hatujawahi kuropoka hivyo kwa wake zetu. Huu ndo nyama ya nyama yangu na mifupa ya mifupa yangu. Wewe tangu hayo maneno ushawahi kumtamkia mke wako? Unaweza kukuta ni hatima haijawahi kutokea. Lakini mzee aliropoka hivi. Ila mwisho wa siku aliyemharibia hatima ni nani? Ni nani? Najua mtasema ni shetani, lakini ni mama. Si unajua mkipendana ni vigumu sana kusaza kaeneo kwa kumsikiliza Mungu. Si ndio? Mkipendana ni vigumu kusaza chumba cha kumsikiliza Mungu. Unaona kama kwa sababu ni mwili mmoja, anachokisema mwenzangu ni ndio. Na mama yule alikuwa jasiri. Kuongea na shetani hivi mnajadiliana hivi. Mimi ningekimbia naenda kumwambia mume wangu, wewe nimekutana na joka hapo, linaongea kwa mara ya kwanza. Njoo nisaidie. Lakini akajibizana naye na likamzidi akili. Kaambia kula wewe, Mungu naye najua na wivu. Anaona mtakuwa kama yeye. Mnafikiri Mungu anapenda sana. Akala, akakuta hajafa, akampelekea mwenzake. Bila shaka sielewi, lakini bila shaka Adamu alimtazama, huyu umekula hujafa. Sijafa kabisa. Wewe usinitanie wewe. Hebu ng'ata tena. Tesi yake ikoje? Tambala. Na yaka alipokula ndo majanga yakatukuta. Sisi sasa hivi tulikuwa tunaishi miaka na miaka nenda rudi. Tusingehitaji polisi wala nini. Rafiki yangu akasema ila Adamu nikifika mbinguni naye nitamuuliza huyu baba. Kwani hiyo akili itakuwepo? Sema mchungaji itakuwepo. Ukishafika mbinguni akili ya huko duniani haipo tena. Lakini hiyo ni hiyo kwamba ni mtu ambaye ni ubavu wako na nini analeta wazo linapita linapita, dunia yote ikatandikwa, na miaka tunaenda tunapunguziwa tunapunguziwa. 100. Sasa 100 ukiishi miaka 100, yani miaka 100 yani unaanuliwa ndani na kutegemeana na vile mwenyewe unavyojiweka. Lakini kuna mwingine miaka 100 anatolewa nje, anapigwa na jua. Na sasa mshukuru Mungu kama una wajukuu wa kukurudisha ndani. Hamna wajukuu wa kukurudisha ndani, ndio utapigwa na jua hapo, nyanyuka uende. Kule kule Edeni. So kijana yule ananifundisha mambo magumu. Mambo magumu. Natokea hapo uchungaji siutazami kama kazi rahisi. Uchungaji ni mapambano. Shetani anaweza kainua yeyote. Anaweza kainua yeyote akakwazwa na ukamalizika. Na unaondoka wanazika hivi. Ndio maana ukiona kama hivi mchungaji muombe, sawa. Mapambano ni makubwa kuliko mnavyofikiri. Mapambano ni makubwa. Hapa anayetafutwa kuliko watu wote ni mchungaji. Anayetafutwa kuliko watu wote ni nani? Na mchungaji ukishakuwa kwenye nafasi hiyo ya mchungaji, haijalishi nyumbani kuna chakula au hakuna chakula, umekwazika au hujakwazika, umekwazwa au hujakwazwa, wewe wakati wote ukisimama lazima uwape watu tumaini. Maana mtu hawezi kuja aje asikie matatizo yake. Jamani, na mimi mnione. Mtakaa nini? Mtakuta natafuta TAG ya mahali pengine. Iko wapi? Nimesikia iko mahali fulani. Yo! Kule mchungaji analiaga tu. Ana matatizo analia tu. Kwa hata kama una shida inabidi Upambane, ulilete neno la na huko huko tunajibiwa. Sasa hoja yangu hapa ni nini? Ukumbuke ni uchungu, sawa? Sasa mimi kile kitu kilinisumbua sana, yule kijana nilikuwa nikimkumbuka hivi. Kuna siku nilikutana naye mahali alitetemeka, yani ile ile hivi kabisa unamuona anatetemeka. Alafu nikasikia ndani uchungu ule kama mtu ananifinya hivi, yani kama anataka kupasuka. Alafu nikasema Yesu, hili uliliona bado naliweza. Na tokea hapo nikaingia kwenye maombi maalum kwa ajili ya hilo, kwa sababu ilikuwa linanisumbua. Nawezaje kulea mtu miaka 2 halafu akaja akanifanyia uasi kama huo? Nawezaje? Mimi sio mchungaji bora. Nawezaje? Kwa nikalia kwa uchungu, alafu nikamwambia Yesu, beba huu mzigo. Nikaondoka. Leo hata nikimwona wapi basi natabari. Part of history. Nanipata? Nanipata mtu wa Mungu? Uchungu ule haupo tena. Na as long as ulikuwepo ndani yako, ulikuwa ni kikwazo kikubwa kwangu kufocus. Siwezi kuitazama kesho kwa matumaini, kwa sababu naanza kufikiria sasa, na waliosalia hawa nao. Kijana hata akijisogeza naanza kumuhisi vibaya because of one person. Nikasema no. Bwana, ndani yangu narejesha tumaini, nitawaamini watu kama wewe ambao unaniamini mimi. Sio kwa sababu fulani amekosea nisiwaamini watu, nitawaamini watu. Na Mungu alikuwa mwaminifu, akajiinulia mtu ambaye alikuwa mle ndani kama mshirika tu. Vyombo vilikuwa vinatengenezwa kila mwezi. Every month vyombo vinapelekwa kwa fundi. Alikuwa anafanyaje? Anajua yeye. Kila mwezi vyombo vinafanyaje? Kijana yule alipoingia, tulienda miaka 3 hakuna kutengeneza vyombo. Ambaye ni mtoto wetu wa humu ndani. Na mpaka leo ndiye anaye set vyombo. Kuna hapa na pale vinatokea ila sio kwa wingi. Maana yule ilikuwa kila mwezi. Nafikiri sio alikuwa anadanganya tu, unabeba speaker lote. Naenda kulitengeneza kwa sio alikuwa anadanganya tu, anajua mwenyewe. So uchungu wowote. Kuna wengine unakuta kwa mfano tukiwa watoto tumepitia mapito ambayo huwezi kufungua mdomo kuongea kwa yeyote. You cannot say to anybody. Kwa nini? Kwa sababu ya asili ya yale mapito uliyopitia. Na unawakumbuka watu waliokufanyia, unamkumbuka mtu aliyekufanyia. Wengine katika ndoa zetu umepitia mambo ambayo ni magumu hata kufungua mdomo kwa yeyote. Huwezi kuongea popote. Lakini yapeleke msalabani. Peleka msalabani. Na ukifika hapo maanisha jichukue, yani jichukue kwa namna ya rohoni, jione pale Calvary kabisa. Naona ile damu haikuwa inadondokea mawe, ilikuwa inakudondokea wewe na inagarikisha mizigo yote na uchungu wote. Kwa sababu as long as una uchungu ndani, kuna maeneo utakayofanya vizuri. Sawa? Na ile ina block, inazuia vitu vingi sana visitokee. Kwa uchungu unatakiwa utoke. Kuna wengine tulinyanyaswa na wazazi wetu. Wengine tumekaa na tukalelewa na mama wa kambo wakatunyanyasa. Pitia maisha magumu. Wengine umelelewa na shangazi yako, sijui na mjomba, sijui na ukapitia maisha magumu. Mpaka ukimkumbuka unasema kwa nini alikuwa ananifanyia vile. Lakini huo uchungu unatakiwa uruhusu uondoke, kwa sababu kama usipoondoka utachukua nafasi ya mahali ambapo mafunuo yangekaa, ufunuliwe vitu vya kuvifanya. Na wakati mwingine uchungu linaweza kuwa ni pepo. Linakukamata kabisa vizuri kabisa. Kwa unabaki unajihurumia tu, unajihurumia, ni maisha haya, ningekuwa angalau mtoto wa mkuu wa mkoa mimi. Ningekuwa mtoto wa rais mimi, ningekuwa mtoto wa waziri mimi. Ngoja nikakuta anasema ningezaliwa hata Ujerumani angalau. Na alienda mbali zaidi, aliongea vibaya. Bora hata ningezaliwa Ujerumani hata kama mbwa hivi. Maana mbwa wa Ujerumani anatunzwa vizuri kuliko mwanadamu wa Tanzania. Ana uchungu. Kwa nini baba na mama walikutana wakati wanajua wao ni maskini wote? Kwa nini walioana? Ana uchungu, anaongea kwa uchungu. Yaani binti anaongea kwa uchungu mpaka anatetemeka hivi. Kwa nini waoane wao kwa wao wakati walijua ni maskini? Sasa unatembea na maisha kama hayo, hata kama imetokea na wewe unaolewa, hiyo ndoa itadumu? Hiyo ni uchungu. Maana kitu kikiyumba tu kidogo, kule kule unarudishwa. Mtu mmoja aseme kwa sauti, hautakaa uchungu ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema hilo neno tena, hautakaa uchungu ndani yangu kwa jina la Yesu. Deal with it. Maana uchungu wa maumivu, uchungu wa kusalitiwa, uchungu wa chochote, deal with it. Let it get out of you.
Ndani yako. Amen. Kwa sababu huwezi kuwa effective, huwezi kuwa mtu mwenye matokeo kama uchungu unakaa ndani. Hallelujah. Na Yesu analileta hili kwa sababu there are hearts that have to be healed. Kuna mioyo ambayo inatakiwa iponywe. Na fundisho hili ni mikono ya daktari Yesu mwenyewe inaganga mioyo ambayo ilibeba uchungu, ili sasa uanze kushughulika na hatima yako, uanze kushughulika na maendeleo ya maisha yako, uanze kushughulika na vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Thank you Jesus. Hallelujah. Andika haya maandiko. Mathayo hapa anaeleza kuhusiana na kusamehe. Anasema kama msiposamehe Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Mathayo 6:14-15. Mathayo 6:14-15. Andika kitabu kingine, Waebrania 12:15. Waebrania 12:15. Alafu Waefeso 4:31. Waefeso 4:31, natamani mtu mmoja anisomee. No, nafikiri tusome wote kwa sauti. Waefeso 4:31. Thank you Jesus. Hivi mnajua kuna wakati hata hivi unaposimama, unavyofundishwa hivi nikiwa sijaweka mkono wako, nikiwa sijaweka mkono juu yako, unajua Mungu anakuwa anatuhudumia. Na kuna madude kabisa yanadondoka yanatuachia. Unaelewa? Mchungaji, safari ile niliyokuambia kwamba nilienda Marekani, kule nilikutana na Mwamerika mweusi ambaye mke wake alimtambulisha kwamba mume wangu ni nabii. Sasa ule mtazamo wangu wa manabii, unajua kila mtu anakuwa na mtazamo kwa kila alichokiona, haukuwa mzuri sana. Kwa alipotaja tu mume wangu ni nabii, nikastuka pa. Nikastuka kwa sababu nishakuwa nimeona vituko vingi. So nikawa najiuliza, je, atakuwa kama wale au ni someone mwingine? So alipomtambulisha vile, tumekaa tumekula chakula, kabla ya kumaliza tunaendelea kula, akaniambia, Reuben, Mungu ananiambia 1 2 3. Yaani hakusema tufumbe macho tuombe wala sikiliza Bwana majeshi asema. Akaniambia Mungu ananiambia 1 2 3. Alafu kila alichokisema nilisikia mpaka moyo umestuka kabisa. Basi mpaka tunaagana, sema unakumbuka nilichokuambia? Nikamwambia kumbuka. Ya, Mungu ameniambia nikwambie tena atafanya. Kwa hiyo nimerudi nyumbani 2012, Mungu alifanya vile vile. Vile vile. Nishakuwa nimeathirika na hao wanaoitwa manabii au God papa papa. Yeah. Can I prophesy? Unamuuliza nani? Roho wa Mungu kweli yuko juu yako kweli unasema can I prophesy? Mimi nimekuwa kwenye kanisa la kwetu kijijini, niliona watu wanatabiri. Hiyo unafikiri kuna cha kuomba can I prophesy? Kushika miogo tu uko na mambo yanaenda tu. Kwa hiyo yule rafiki yangu aliposema kila kitu kilikuwa vile vile vile, hakuniwekea mkono, hakuniombea, lakini kila alichokisema kilikuwa vile vile na kilitokea kwa ukubwa ule ule. Mungu ni Mungu mtenda miujiza. Hata hivi ninavyoongea kuna kazi inafanyika ndani yako. Wewe ni kupokea kwa imani na kuona kwamba kuna kitu kinafanyika ndani yangu. Sitakuwa vile nilivyokuwa kwa jina la Yesu. Amen. Alright, so tusome hilo andiko kwa pamoja. Thank you Jesus. 1 2 3 4 31 Waefeso, twende. 1 2 3, let's go. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Hapo nilisikia neno makelele. Kuna makelele. Akianza kuongea hamalizi. Yaani ukimwomba msamaha ndo kama umempampa sasa ongeza hivi. Nisamehe basi yaishe. Yaishe, anamaliza nani? Ataongea. Sasa hapa anasema na makelele yaondoke. Unataka unafika mahali kuna mwingine hata akianza kuongea anaongea, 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 anaongea mpaka watu wanafika mahali wanakwazika sasa. Unaongea unafika mahali afu unalizika, unajua maneno yako hayawezi kumgeuza mtu. Mimi nimepewa tu sehemu naongea sehemu, lakini mtendaji mkuu ni Mungu. Amen. Amen. Amen.
Unaitikiaje? Akiomba msamaha, unaniomba msamaha, subiri nimalize dukuduku langu lote. Makelele yaondoke. Unanipata? Yaani unafika mahali, unajua kuwa na Yesu kunaleta utoshelevu fulani. Unafika mahali unaridhika na maisha fulani, eh? Na mtu akikuangalia anaiona ile hali ya uungu inakaa juu yako. Yaani unaweza kuongea tu sentence moja. Sawa? Sentence moja tu. Labda ni rafiki sasa. Hivi ulivyofanya sijapenda kwa sababu ya 1, 2, 3. Alafu pia nafikiri kama ungefanywa hivi, nafikiri ingekusumbua pia. Tunaelewa pia kama watu wenye roho wa Mungu, kama madude sio mita yetu. Amemaliza. Sasa kama kitu unachoongea nacho kinajielewa, kama maelezo ni mazito. Ni mazito. Sasa kuna vichwa kweli vimepinda. Ni hata ufafanuzi. Tena vitu vingine nataka unyooshe maelezo, usitumie mafumbo. Hata hivyo, hata kama kichwa kimepinda namna gani, wewe ujilinde usio kwenye eneo la makelele. Kwa hiyo kulala chumbani kwangu, sio nimefungulia wakati unapenda kujifunza Kiingereza sasa. Nafungulia radio BBC. Aiweka inaongea, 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 nikaja kustuka sana, jamaa bado wanaongea. Nasikia tena wanaongea. Stuka. Sasa nilikuwa naota tunakutana na watu tunaongea Kiingereza. Maskini kumbe ni radio inafanya nini? Inaongea. So saa 11 nimestuka bado radio inafanya nini? Inaongea. So kuna watu wengine wako hivyo. Redio yani hakizimi yani. Inaongea. Hapa anasema na makelele yote, hasira, ghadhabu, matukano yaondoke kwenu pamoja na namna ya kila ubaya. Amen. Sasa kitu kingine ambacho kimewaharibia watu wengine hatima, na hili linakuwa la mwisho kwa leo, ni kiburi. Kiburi. Kwa hiyo hiyo ni namba 9, si ndio? Kiburi. Tunapotafuta kwenda kuzifikia hatima zetu, mtu anatakiwa aondoe nini? Kiburi. Sijajua ni kijana gani huyu, jina limenitoka, lakini alikuwa ni nadhani ni kati ya wale wanafunzi bora form 4, wanafunzi bora form 6, na hatimaye akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa darasani akawa haingii. Maana akiingia akinyosha mkono anasaidia kuongezea hoja. Akasema, Afrika kuna akili ya kufanana na mimi. Labda niende kwa wazungu kwa angalau kidogo nikajaribishe, kwa sababu wao wanarusha hata ndege. Sasa hakuna kitu kibaya kama kumdharau profesa. Kwa sababu yeye ndo ana maksi zako, sawa? Sio mtihani unatungwa na watu wengine, yeye ndo anayetunga. So akaenda mwaka wa kwanza watu wakawa wanamkosha. Wewe bwana wewe, sawa kweli Mungu amekusaidia una akili. Na alikuwa na akili huyo kijana, ana akili. Lakini kilevi cha mtu. Ana akili. Sasa afika mwaka wa pili wale wa kumpa angalizo wakawa wameongezeka. Bwana wewe, bwana wewe. Maprofesa sisi tunawajua. Yaani ukishawaonyesha kwamba wewe unajua wakati ni mwanafunzi, watakufanyia chochote. Hakuelewa. Kufika mwaka wa pili katikati akateswa. Yaani wakamfelisha kwa makusudi ili wamuonyeshe kwamba sisi ni baba zako, huwezi kudharau wengine. Basi baada ya hapo sio akapitia nini, basi maisha yake ndo akaishia. Lakini kijana alikuwa na akili balaa, ana akili balaa. Unajua? Na alipoingia tu mwaka wa kwanza, kuna mmoja kati ya profesa akasema, wewe utafika mbali sana kama ukiwa na utulivu na unyenyekevu, utafika mbali sana. Hicho kichwa hata mimi nimesoma lakini sijawahi kukiona kichwa kinachonasa vitu kama wewe. Kalewa sifa. Anakaa huko anajisikilizia redio yake, anasema, nina nini cha kujifunza bwana wewe? Mimi napitia tu mara moja, nishatoka hiyo. Akinyoosha mkono, profesa anajua huyu anataka kuongezea. Hapo ulipokuwa unasema nataka niongezee hivi na hivi. Ah, ya. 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 Alafu anawatania rafiki zake, unaona? Unaona? Sitakiwa nizaliwe Tanzania, nitakiwa niwe majuu. Kiburi ni kitu kibaya, eh? Kiburi ni kitu kibaya. Unajua nimejifunza kuna watu ambao hawana ufahamu wa kutisha kingine, lakini Mungu amewapa mafuta fulani ya kipekee. Anaweza kuconnect na mtu ambaye anaweza kukusaidia wewe. So Mungu akujalie unyenyekevu. Amen. Ukiwa unataka kuifikia hatima yako, uwe nani? Mnyenyekevu.
Kwa hiyo kumwona mtoto mmoja mahali fulani akipika, wewe anajisifu. Na ni kweli chakula chake ni kizuri, anajisifu. Mimi napika wewe. Napika mpaka malaika wakitokea hapo wanakula. Sintani. Anajisifu. Sasa tunatakiwa tuelewe sifa za watu zinapokuja zinatakiwa zisikae kwako, unazipitisha kuzipeleka kwa nani? Kwa Yesu. Yeah, hustahili chochote wewe. Kwa sababu kama malaria tu kusumbua tu hivi. Ni shida. Unasikia mtu alikuwa na jeuri, unasikia daktari anasemaje? Tukuletee nyama za kukaanga ule. Simtani nakula nini? Malaria. Jeuri yetu iko kwa Yesu. Amen. Jeuri yetu iko kwa Yesu. Nanielewa? Kuna vitu, yani kuna vitu uvielewe. Yaani kuna mwingine anaweza kawa hata mwili tu muonekano wake, yani anaonekana vizuri, amependelewa, basi inakuwa ni shida, shida, shida zinaanzia hapo. Kidole tu kikileta shida tayari. Mpole. Kidole. Mithali, andika vitabu, Mithali 11:2. Mithali 11:2. Thank you Jesus. Mithali 11:2. Mithali 11:2. Angalia kiburi namna kinavyoharibu hatima zetu. Tunaweza tukasoma hapo kwa pamoja. Mithali 11:2. Wala ambao tumepafikia hapo. Okay. Umefika hapo? 11:2. Let's read together. 1 2 3. Twende.
Japo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na unyenyekevu.
Unasikia? Kwa hiyo kinapokuja kiburi ndio inakuja nini?
Aibu.
Aibu. Ukiona tu kiburi kinaanza, unajiona wewe unaweza, unajiona wewe ndio kila kitu, unajiona wewe ndio majibu ya kila kitu, ujue aibu inafanya nini? Inakuja. Yaani iko njiani kwa speed, na aibu ikishakuja hatima yako ndio imeshaharibika. Labda ujipange upya, na gharama ya kujipanga upya nayo inategemeana na aina ya mtu. Unajua kuna mtu akipitia aibu mpaka aje arudi akae kwenye mstari ni changamoto, si mnajua? Kwa mfano hata haya maisha ya ukijichanganya tu ukaenda ukajichanganya na kitu fulani, unaelewa? Wakati mwingine Mungu ameshakusamehe, lakini wewe unaanza kupambana na kivuli cha lile ulilolifanya. Kwa hiyo unajaribu kuomba hivi, shetani umeshindwa, afu nasikia kama jini na kama linakuzomea. Kwa hiyo unaanza kutubu tena kana kwamba Mungu ukitubu mara moja anahitaji utubu tena. Mtu akitubu mara moja tu imeshaisha hiyo. Mungu atazami tena uovu wake. Lakini kwa nini mtu anarudi tena? Maana yake anapambana na ule kile kivuli cha kile alichokitenda. Kwa ndio maana hata maisha ya kujichanganya usingelitamani ujichanganye. Mnanipata? Dhambi zinagharimu watu. Mtu mwingine anaweza kama anatembea anaongea peke yake. Yaani dhambi imemchanganya. Sisi ile kanisa ni hame sasa. Sasa mchungaji ule ujumbe aliohubiri ule, mbona kama alikuwa ameniona? Au fulani atakuwa amemwambia kitu. Inawezekana ni mama fulani. Kuna mama fulani. Hapana, shetani ashinde. Lakini niliangalia hata juzi ule wimbo walioimbisha lile pambio. Kwa nini wali katika mapambio yote ndio lilikuwa la kuimba lile? Hawa watu wanajua. Alafu kwa nini baba fulani alipopita karibu na mimi alicheka sana? Yaani akili unaruka hivyo. Yaani siko wapi? Ndio hivyo tayari. Kuna vitu vina gharama kubwa sana. Hebu sema sitanaswa na hayo kwa jina la Yesu. Yeah. Mithali, andika kitabu hicho cha kumalizia 16. Mithali 16 mstari wa 18. 16 mstari wa 18, Mithali 16:18. Anasema kiburi hutangulia uangamivu.
Na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kwa kiburi kinatangulia kwanza, afu uangamivu unafanya nini? Unafuata. Kwa ndio maana wewe kama mtu uliokoka, uangalia wewe unayamota maisha yako sawa. Kuna mtu mwingine unakuta ni mnyenyekevu kabla ya kujenga, akishajenga tu lugha inabadilika. Kuna mtu mwingine anakuwa mnyenyekevu kabla ya kufikia level fulani ya maisha, akifikia level fulani ya maisha, wewe unatakiwa uwe yule yule, sawa? Sema tu mavazi yanaweza kubadilika, vyakula vinaweza vikabadilika, eh? Si unajua tena Mungu akitusogeza pia na sisi tunatusogeza kidogo, eh? Lakini watu uliokuwa unawapenda endelea kuwapenda. Watu uliokuwa unazungumza nao endelea kuzungumza nao. Amen. Amen. Na kadiri Mungu anavyotuinua tunatakiwa pia kuwa makini. Marafiki wengi unaowapata baada ya kuwa umeinuka sio marafiki wa kudumu. Sawa? Wale wanakuja kwa sababu wameviona vitu. Marafiki wazuri ni wale ambao walikuwa na wewe wakati ukuwa na kitu chochote. Ni muhimu sana kuyajua haya kwa sababu nayo yametuharibu. Yaani unakuja kupata timu ya watu, nimepata gari, alafu nakuja kushangaa timu ya watu wenye magari wanakuja kuwa marafiki zangu. Ni sawa kwa sababu kila neema inavuta watu wa neema fulani. Lakini usije ukalewa huko. Sawa? Au unajenga nyumba alafu unataka uwe rafiki na wale waliojenga tu. Unasoma unataka uwe rafiki wa wale waliosoma tu. No, unatakiwa uwe na marafiki wote, wale wa chini, wa kati na wa juu, wote, kwa sababu kuna mahali fulani utawahitaji wote. Amen. Thank you Jesus. Amen. Wote unawahitaji. Okay? Na maisha unaya balance kwa mtindo huu unakwenda kwa mfumo huu. Okay. Sasa tuingie kwenye kipengele kipya ambacho tunataka tuangalie kwa nini ni muhimu tuzifikie hatima zetu njema tulizoandaliwa na Bwana. Kwa nini ni muhimu tuzifikie hatima zetu njema tulizoandaliwa na Bwana? Why is it important that we get to our destinies prepared by God? Kwa nini ni muhimu tuzifikie hatima zetu njema tulizoandaliwa na Bwana? Kwa nini ni muhimu? Kwa tunataka tutazame sababu nne hapo. Kwa nini ni muhimu tuzifikie hatima zetu njema? Namba moja, hayo ndiyo matarajio ya Mungu muumbaji. Hayo ndiyo matarajio ya Mungu muumbaji. So sababu ya kwanza, hayo ndiyo matarajio ya Mungu muumbaji. God expects us to reach our destinies. Mungu anatutarajia sisi tuzifikie hatima zetu. Na sababu ya kwa nini alituumba akatuleta duniani ni kwa sababu aliziona hatima hata kabla sisi hatujawepo. Akajiridhisha kwamba mwanangu huyu amebeba hatima hii, ngoja nimpeleke duniani, akapeleke mchango huu wa hatima yake. Alijiridhisha hata kabla mimi sijazaliwa kwamba mwanangu huyu amebeba kusudi hili, ngoja nimpeleke duniani akasababishe kusudi hili litokee. So everybody, kila mmoja wetu alikuja duniani akiwa amebebeshwa na Mungu kusudi fulani. Hayupo ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kuwa mshangiliaji wa mtu mwingine, kwa ajili ya kuwa mzururaji. Naweza nikavishangilia vipawa vya watu wengine, lakini na mimi pia nina kipawa, nina kitu ambacho nakifanya kilichomfanya Mungu anilete duniani. Unaweza ukawa mama wa nyumbani, unaweza ukawa ni binti ambaye unafanya kazi kwa mtu, unaweza ukawa ni mtu ambaye pengine unafanya kazi ambayo unaiona ni ya kawaida na ukajichukua kwa namna ya kawaida. Lakini sikia nikwambie, hukuletwa duniani kwa ajili ya kubaki ukiwa unashangaa shangaa. Uliletwa duniani kwa sababu Mungu aliliona kusudi na akajiridhisha kwamba huyu nampeleka duniani hatakuwa hasara, atakuwa ni faida. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba hata watoto tunaowazaa wengine mnaweza msielewe, lakini tunaruhusiwa, tumepewa hao watoto na Mungu kwa sababu Mungu ameziona hatima njema kwa hao watoto na anaruhusu tuwe na hao watoto. So kazi kubwa tulionayo ni kumlea mtoto katika njia atakayoiendea. Humo ataanza kugundua kusudi lake.
Wote unaoona majambazi wavuta bangi sijui nini wanafanya mambo ya uhalifu, sio kwamba Mungu aliwaona kwamba hawa wataenda kufanya mambo ya uhalifu akapitisha waje duniani kwa ajili ya kufanya mambo ya uhalifu. Hapana, ni malezi ya wale ambao walikabidhiwa wale watoto yalishindwa. Ni sisi wanadamu ambao tumekabidhiwa uwezo wa kuwalea wengine tunapokuwa hatuwajibiki kikamilifu. Mimi ninavyoongea hivi naongea kwa uchungu. Wadogo zangu wote hakuna hata mmoja aliyeokoka. Mmoja ameokoka juzi hapa, lakini naye huwa anafanya, kuna msimu yake huwa anaokoka alafu anarudi nyuma. Inaniuma. Mdogo wangu wa mwisho ambaye nilimsomesha huku nikiwa mchungaji hivi, akiwa anasoma chuo cha ufundi mambo ya umeme, amesoma amemaliza, amerudi, nikamwambia njoo Dar es Salaam tukae wote, tuweke msingi fulani, alafu mwakani kwa sababu wewe umri sasa umesogea uoe. Basi tukawa wote tunaenda kanisani na nini, tunaenda wote hivi. Siku ya siku alinibukia tu na maamuzi, akasema mchungaji, mimi naomba nikajitegemee. Yaani nikasikia moyo kama umepigwa kisu hivi. Nataka nijitegemee. Nataka nijitegemee. Nikamwambia wewe bado haujafikia uwezo wa kujitegemea. Nikamwambia mdogo wangu, unapokaa hapa ukiwa unakula hapa, huduma zote hapa, kwa sehemu fulani fedha unayoipata kwenye ufundi inasalimika, inakuwa haitumiki. Mimi nakusanya mtaji, wewe uende uanzishiwe maisha. Na nimesema kwani ni mbali mdogo wangu, si ni mwakani tu? Hapana brother, nipe uhuru. Mimi siwezi kukaa hapa. Naomba niondoke. Sasa tunaongea hivi nashangaa hii machozi yanamtoka. Naambia wewe kuna nini? Ambia mimi brother, mimi siwezi kukaa hapa bwana. Mimi naomba uniruhusu niondoke bwana. Na mimi nikaanzisha maisha yangu bwana. Nafikiri hakupenda kwa sababu mimi nilimwambia nyumbani utafika saa 3. Zaidi ya hapo utakuja na maelezo. Nafikiri hakupenda hiyo aina ya kumwota kwa jinsi hiyo. Nafikiri alitamani uhuru fulani hivi, alafu akaona kama haupati. Je, mchungaji, unajutia hayo maamuzi yako ya kumfanya mtu arudi saa 3? Kwa kweli sijajutia. Kwa hiyo basi akaondoka. Siku ya 4 akanipigia simu, brother, nimeota unalia sana. Ah bwana, usilie bwana. Mimi huku maisha yanaendelea tu na nini. Wewe usiwe na uchungu na mimi. Wewe niachilie, nitakie baraka mimi, nitapambana kivyangu vyangu. Eneo lenyewe aliloenda kuishi ni Mbagala. Mbagala, yani wewe uishi umetokea mkoani Mbagala. Ngoma zote za ajabu Mbagala. Nikamwambia mwana, katika maeneo yote kutoka Mbezi unaona uende Mbagala. Si ungeenda hata Kiruvi hapo, ungeenda hata Kibamba. Inakuwa rahisi hata mimi kuja kutembelea kukuona na nini. Naona kaona aende mbali. Sasa hii kalia nikasema Mungu, Mungu, hii ni nini Mungu hii Mungu? Lakini bado mwisho wa siku huwezi kumwamulia mtu. Nani basi? Hata huyo mdogo wangu pamoja na hayo yote, Mungu hakumleta kwa ajili ya kufeli. Alimleta kwa ajili ya kufanikiwa. Sasa kufikia hatima yako sasa ndio inategemeana, je, unakubaliana na malezi unayopewa au unayakataa? Ukiyakataa ndio tunaona rundo la watu ambao wanaishi maisha ambayo hayakuwahi kusudiwa na Mungu. Mnanipata? Na bado ukiyapokea malezi, pia kinachoongeza uwezo wa kuifikia hatima yako vizuri ni ile bidii yako, kule kujisacrifice, kujitoa mhanga kwamba lazima kitu fulani kifikie. Kwa sababu katika Kristo tuko wengi, lakini kwa nini wengine ndani ya Kristo wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi? Hujawahi kumwona mtu ana maisha magumu lakini ameridhika. Ukienda kwake, ukienda saa 1 unamkuta bado amelala, saa 2 bado amelala, saa 4 bado amelala. Lakini ana maisha magumu. Kwa nini? Ni ule uwezo wetu wa ndani wa kukiona. Na haya mambo upewe ufunuo ndani wa kuona. Upewe ufunuo ndani wa kuona kwamba mimi sipo duniani kama bahati mbaya, nilikusudiwa na Mungu. Unapopewa ufunuo wa kuona, hata namna ya utendaji wako inabadilika. Kama hujapewa ufunuo, unaweza kuwa unaishi tu, unaishi tu. Hisia zinakuja kubadilika. Kwa mfano, uwe kitandani unakaribia kufa, ndio hisia zinabadilika. Kwa Mungu yupo. Sasa it's too late. Andika hoja hizi chini yake hapo.
No, andika maandiko ya kwanza, Mwanzo 1:26-30, Mwanzo 1:26 mpaka 30. Mwanzo 1:26 mpaka 30. Tayari? Zaburi ya 115 mstari wa 16 mpaka 18. Zaburi ya 115 mstari wa 16 mpaka 18. Tayari? Nimesema Mwanzo 1:26 mpaka 30, alafu Zaburi ya 115 mstari wa 16 mpaka 18. Sasa andika chini yake hapo, andika hoja hizi. So kuna A, B, C mpaka D. Maana yake kwenye hiyo hoja ambayo inasema hayo ndiyo matarajio ya Mungu muumbaji. Kwa nini tuzifikie hatima zetu? Yaani Mungu shauku yake ni kuona kila mmoja anafikia hatima yake. Kwa nini? Kwa sababu hayo ndio matarajio ya Mungu. Mungu kuna kitu anakitarajia kwangu. Na yeye aliruhusu niwepo duniani kwa sababu aliona nafaa. So hoja ya kwanza, A, kuna maisha Mungu aliyaona kwangu akapendezwa nayo akaniumba na kuniokoa. Okay? A, kuna maisha Mungu aliyaona kwangu akapendezwa nayo akaniumba na kuniokoa. Kuna maisha Mungu aliyaona kwangu, tayari mpaka hapo, akapendezwa nayo, akapendezwa nayo, akaniumba na kuniokoa, akaniumba na kuniokoa. Okay? So we are in a life that God already completed. Tuko kwenye maisha ambayo Mungu tayari alishayamaliza. Sawa? Mungu aliyaona maisha yangu akapendezwa nayo, kwa hiyo akaamua kuniumba na kuniokoa. Si unajua Mungu ni omnipresent na ni omniscient, kwa maana kwamba anajua yote na yuko kila mahali, si ndio? Kwa hiyo katika lile eneo la kujua yote, alishajua faida yangu duniani, maslahi yangu, kile nitakachokileta nikiwa duniani, akapendezwa, ndo akaona niumbe na nipo na hatimaye ameniokoa. Kwa hiyo wewe unaishi maisha ya kuingilizi, unaishi maisha ambayo tayari Mungu alishafurahishwa nayo na alishapendezwa nayo, na ndio maana amekuleta. Amen. Kwa hiyo mtu hawezi kuniletea mimi sentence za kwamba wewe si nani, yaani anidharau mimi kama mimi. Sio mimi. Wengine mnakutana na watu sio wewe sio ukoje. Mimi hata mtu angekuja niambie kichwa kama paka, hainisumbui. Kwa nini kichwa kama paka? No. Mimi nimewekwa na Mungu duniani. Yeah. Na Mungu alifurahishwa na mimi. Ndio maana akaniweka. Kuna Wachina, kuna Waarabu, kuna Wazungu, kuna sio Wafilipino, kuna wanani. Mungu alipendezwa na mimi, ndio maana akaniweka duniani. Na alinipitisha kwamba huyu anafaa aende duniani. Kwa alipendezwa na mimi. Sina haja ya kujipendekeza kwa yeyote, na haja tu ya kuishi na watu vizuri. Lakini sina haja ya kujipendekeza kwa yeyote. Mungu alishanikubali. Amen. Yeah. Siku moja nilikuwa nimelala nikasikia kama mijitu inanijaribu vibaya kwenye ndoto. Nipo amka nikasema sasa mkinijaribu vibaya kwani mnaongeza chochote mnapunguza chochote? Unijaribu mimi? Hata nisikie sauti ya wazi sijui kimeenda kimerudi. Inanisumbua. Mimi nishasikia sauti kutoka kwa Bwana inanisumbua. Hainihangaishi, haifanyi chochote. Eti nilikuwa nimelala nisikia kama ngoma za kienyeji zinapigwa. Kwa hiyo zinabadili kile ambacho Mungu alishakiamua kwangu. Hazibadili. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Na mimi naelewa hapa nimewekwa kama bosi mdogo na Mungu wangu. Vitu vyote nitake nisitake vinatakiwa visujudie kwangu. Yeah. Praise God. Woo! Aha! Alipendezwa na maisha yangu. Alafu mtu unakuta apendezwa na maisha yake yeye mwenyewe. Mimi Mungu alisema hata hapa nilipo sasa hivi najua Mungu kuna mahali ananipeleka. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Yeah. Yeah. Na naongea na watu ambao kuna mahali Mungu anawapeleka. Yeah. Kuna mahali Mungu anawapeleka. Kwa sasa inaweza ikaonekana kama ni vigumu, lakini itakuwa. God And so be it, itakuwa. Hata kama angejipanga waganga na waganga na wachawi na wachawi, itakuwa tu wewe. Mungu akisema ndio, inakuwa. Na kuna wakati Mungu akiamka, akiamua hata ambaye anatakiwa asikubariki, anakubariki. Hey, si mnakumbuka yule Balaam alituma aenda ilani Israeli, aliilani. Anajikunja, anajipinda, anaenda kuilani, anaenda kuambia vichwa kama ng'ombe, anafika kule anasema mmebarikiwa sana nyie. Alafu mfalme anamwambia bana, nakuwalaani, umewabariki kabisa kabisa. Sasa mimi nifanyeje? Nimefika pale nikakuta ulimi umeshatoa maneno, sasa nafanyeje? Mungu akupe upako wa kusababisha hata maadui zako wakubariki kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ambayo popote utakapoingia utatokeza tu kwa jina la Yesu. So God was pleased your life. Mungu alipendezwa na maisha yako. Tunakaa tunahangaika na tuvio twetu, tunaweka vichwa vyetu, tunaangalia. Mafulani vipi nimependeza? Unapitishwa na hapo kakio. Mungu ashafurahishwa na maisha yako.
Amen.
Haleluya. Mungu ashafurahishwa na maisha yako. Na maombi yako yanakuwa yale yale. Si unabadili maombi wakati wa usiku. Maana kuna wengine wakati wa usiku wanakwenda kulala maombi na wanaomba makali. Wakati wa kuamka wanaomba mswaki ukiwa mdomoni. Yesu zako hapo. Maombi ni yale yale hata unakwenda kulala. Mimi Yesu ni mwanao. Na kuwakilisha wewe hapa duniani. Na kulala mimi maana yake na wewe upo, malaika wapo. I'm not fearing anything. Siogopi chochote. Anapumzika. Haleluya. Ajichanganye yote haya. Nampiga mpaka anapotea alikotokea. Na unaamini maneno yako. Hebu hapo wazaliwe mashujaa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipendezwa na maisha yako. Ndio maana akakuumba. Namba mbili, hiyo B. Mungu alituleta duniani tukiwa tumebeba kusudi au kazi maalum ya kufanya. B. Mungu alituleta duniani tukiwa tumebeba kusudi au kazi maalum ya kufanya. Thank you Jesus. Mungu alituleta duniani tukiwa tumebeba kusudi au kazi maalum ya kufanya. Mungu alituleta duniani tukiwa tumebeba kusudi au kazi maalum ya kufanya nini? Ya kufanya. Sawa. Kwa Mungu alituleta duniani tukiwa tumebeba. Sasa hilo kusudi, kazi maalum ya kufanya inakuwa na mgawanyiko wa sehemu hizi mbili: nyumbani mwa Bwana au katika ufalme wa Mungu, alafu na katika maisha yetu. Okay? Nyumbani mwa Bwana au katika ufalme wa Mungu na katika maisha yetu. Yaani ukiwa na pilika tu za maisha yako hauna tofauti na wale wapagani. Sawa? Inatakiwa wewe maisha yako yanakuwa na mgawanyiko, unatumika nyumbani mwa Bwana au katika ufalme wa Mungu, lakini pia unayapambania maisha yako. Kwa kuna mahali unasaza muda, kuna mahali unasaza fedha kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuna mahali unapambana vitu, kazi ya Mungu pia iende. Kwa sababu tunataka tujue tutaenda mbinguni ukiwa umeinvest nini? Yeah. Kwa Mungu alikuleta duniani ukiwa na kusudi maalum. Yeah. Thank you Jesus. Kwa kuna kazi maalum aliiona ya kuja kuifanya hapa, kuna kazi maalum aliiona ya kuifanya katika maisha yako. Na hakuna upande ambao unatakiwa ulegelege kwamba eti kwenye sifa uko vizuri, unaimba vizuri, kwenye kupika upiki vizuri. Pande zote unafanya vizuri. Amen. Au sio kule kazini kwako ni mchacharikaji, lakini nyumbani kwa Bwana ni mvivu. Pande zote. Kwenye ufalme wa Mungu unawajibika kikamilifu, alafu na kwenye maisha yako unawajibika kikamilifu. Che. Abeche. Mungu aliona hatima njema itakayomtukuza, ndio maana alituleta duniani. Mungu aliona hatima njema itakayomtukuza, ndio maana alituleta duniani. Mungu aliona hatima njema itakayomtukuza, ndio maana alituleta Duniani. Mungu aliona hatima njema itakayomtukuza, ndiyo maana alituleta duniani. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa, Mungu aliona hatima njema kwake, sawa? Aliona kusudi jema, aliona maisha ambayo yamekusudiwa na yeye, namna yatakavyokuwa mazuri, namna yatakavyofaa. Kama sasa hivi unaishi kwenye maisha magumu, unaishi kwenye umaskini, unaishi kwenye hali ambayo hata huielewi utainuka lini, unaishi kwenye changamoto, unaishi kwenye ukame kiroho, yaani mpaka unajiuliza hiki ni kitu gani? Hilo sio kusudi la Bwana. Okay? Na haya yanakuja ili yakunasue, yakutoe huko, utoke uingie kwenye kusudi la Bwana. Amen. Mnafikiri Mungu ni Mungu wa hasara? Kwani niwaulizeni swali, hivi yule aliyepewa talanta moja mpaka analaumiwa kwamba wewe mtumwa mlegevu, mvivu wewe, mkamateni mkamtupe kwenye giza ambako huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kosa lake lilikuwa nini? Alivuta bangi, alivuta bangi, alizini, aliiba. Tena ndio kwa mujibu wa wanadamu, si alitunza kile alichopewa? Alitakiwa pewa pongezi kabisa. Lakini kwa nini anaambiwa mkamateni mkamtupe kwenye giza nene? Ni kwa sababu hakuzalisha faida. Sawa? Hakuzalisha. Ndivyo ilivyo kwa haya maisha. Haya maisha tumepewa, Mungu anachotafuta baada ya kuwa ametuleta duniani ni faida. Kwa Mungu aliona faida ya maisha yangu, na ndio maana akaniruhusu niwepo duniani. Hapa ninaongea na watu ambao kimsingi Mungu ameshawaandikia maisha yenye faida. Hawezi kuruhusu mtu kama Paulo aondoke, Petro aondoke, akina Stefano wale waondoke, akina Yakobo waondoke, na wengine wote waondoke, alafu aje ajipatie mtu ambaye hana faida. Kama huoni kitu chochote ambacho wewe unacho, ni swala la wewe kutokuona, na unatakiwa usaidiwe tu, ufundishwe uone. Lakini kimsingi Mungu aliona jambo ndani yako, ndio maana akaruhusu hao wote waondoke, ije zamu yako, ili na wewe udhihirishe yale ambayo Mungu aliyaona ndani yako. Na hapa ninapoongea, naongea na watu ambao kuna vitu Mungu ameweka ndani yao, na hivyo lazima vitokeze, lazima vichipuke, lazima vionekane. Amen. Mungu anataka yale maisha ambayo yatamtukuza yeye. Kwa hiyo hapa ipo kama mjumbe wa Bwana, nimepakwa mafuta na neema ipo inatembea ya kumnyanyua mtu atoke kwenye maisha yasiyomtukuza Mungu aende kwenye maisha yanayomtukuza Mungu. Na sioni haya kusema, sioni aibu kusema kwamba sikio lolote linalosikia haya, maana yake ni kwamba linakwenda kunyanyuliwa toka mavumbini na kuketishwa juu kwa jina la Yesu. Wale ambao liliingia wanakwenda kuinuliwa na Bwana na kuketishwa juu kwa jina la Yesu. God does not send the revelation to let the people stay the same. Mungu hatumi ufunuo wako akae vile vile. Anapotuma ufunuo, maana yake amekusudia watu watoke level moja kwenda level nyingine. Hapa hatima za watu zinatakiwa zibadilike, na nakuombea hata hiyo mikono yako unapofanya kazi zako kwa jina la Yesu ikasababisha faida kuingia. Yeah. Mungu akaleta mageuzi. Hapa naweza nikawa naongea na wanafunzi, shule zinafungua kesho kutwa lini? Jumatatu. Ninyi pia wazazi hawahangaiki ili mwende mkarudi na zero. Wazazi wanahangaika, wanalipa ada kwa ajili yenu, na wengine ni hela ndefu, ili ukarudi na matokeo mazuri. Na kusoma, mimi nimeona ili usome vizuri unatakiwa usome kama umetumwa na mkoa. Yaani mkoa umekutuma uende ukasome, na utataka ripoti hadharani bila kuangalizia popote. Hapo ndio unasoma vizuri. Unasoma kama amekutuma bibi. Bibi ukikosea sana kwa kiporo cha watu mnamalizana. Soma kama umetumwa na mkoa, utataka ripoti kwako. Na hiyo elimu itazame kama ndo baba, ndo fedha, ndo malori yangu, ndo sheri yangu, ndo kila kitu, ndo magauni yangu, ndo suruali zangu. Na upako unaachiliwa. Upako wa Mungu umejificha mahali pamoja, unatafuta watu waliomaanisha. Ukimaanisha na upako unaachiliwa. Yeah? Mungu awatoe kwenye level mlizokuwa kwa jina la Yesu. Hivi nafikiri hata tunajifunza bure? Hatujifunzi bure. Kuna kitu kinatendeka hapa katika ulimwengu wa roho. Mungu anapangua ile aina ya kutazama na kufikiri ya zamani, anakuweka mahali ambapo utanyanyuka uende hatua nyingine kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. No. No. Hebu sema kwa sauti, nitakuwa na maisha. Kwa sauti kabisa, nitakuwa na maisha yanayomtukuza Yesu.
Hapo, yani de. Kuna utukufu mkubwa sana katika hatima zetu, vinginevyo tusingekuwa hai hata sasa. Kuna utukufu mkubwa sana katika hatima zetu, vinginevyo tusingekuwa hai hata sasa. Maanake bado tuko hai mpaka sasa hivi kwa sababu kuna utukufu mbele yetu. Kuna utukufu mkubwa sana katika hatima zetu, vinginevyo tusingekuwa hai hata sasa. We couldn't be existing if there is no glory ahead of us. No. Kuna utukufu mkubwa sana katika hatima zetu, vinginevyo tusingekuwa hai hata sasa. Tayari hapo. Ya maana sisi tusingekuwa tunaishi. Mimi naishi mpaka sasa hivi kwa sababu mbele kuna muujiza. Huwa napenda kusema mambo matatu. Mungu anaweza akakufanya uwe hai kwa sababu kuna mahali anaona labda hujatengeneza vizuri. Lakini kama umetengeneza vizuri maisha yako, Mungu anakufanya uwe hai kwa sababu kubi. Ama kuna kazi fulani ya kuifanya au kuna muujiza wa kuushuhudia. Kwa hiyo hata hapa Mungu asingetuacha hai kama hakuna muujiza mbele yetu, kama hakuna kazi mbele yetu. Kwa mimi naongea na watu ambao ni watarajiwa wa miujiza, wa neema na baraka. Wewe angalia, wewe turudi kwenye reality tuongee vizuri. Hii corona imefyeka watu wangapi? Imefyeka watu wangapi? Kwa hiyo sisi tulipambana sana, tulijifukiza sana. Si ndio? Tuliweza sana kujifukiza. Tuliomba sana, tulikuwa wakali kuliko wale wengine. Nilikuwa naomba masaa yote. Ndio hapo watu wa jinsi. Utagundua ni neema Mungu ametupendelea. Sasa Mungu ampendelei mtu kama hakuna muujiza mbele, kama hakuna kazi mbele. Wewe unaweza kuwa unajiwazia vitu vyako unavyojiwazia, lakini Mungu anapomweka mtu hai, anamweka mtu hai kwa sababu anaona akiwepo pale kanisani huyu ni faida. Na anaruhusu aendelee kuwepo. Kuna mwanangu mmoja mimi aliugua hiyo corona kabisa, kaipitia yenyewe akasema, baba, hali ni mbaya na naomba usije hata kuniona kwa sababu wawili wamekuja kuniona wameshaambukizwa. Nikamwambia unapona wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Pambana nayo, pambana na wiki mbili. Kaamka wiki ya tatu akasema, baba, ishakuwa ni mzima mimi. Nikamwambia oho, haya maisha sasa yatoe kwa Yesu kabisa kabisa. Unanipata? Sasa sisi wengine hatujawahi hata kugusa. Wengine hata hujui corona ikoje. Na usiombe tukaijua ikoje. Unanipata? Jina lenyewe tu hilo. Lakini Mungu ametutunza mpaka sasa hivi jamani. Unanipata? Mungu ametutetea. Kuna nini mbele yetu? Kuna nini mbele ya huyu mama aliyemtetea? Kuna nini mbele ya huyu baba aliyemtetea mpaka leo? Maana yake kuna muujiza. Na ushahidi 100% kwamba kabla ya kumaliza mwaka lazima kiletwe kwako kwa jina la Yesu. Lazima neema iletwe kwako kwa jina la Yesu. Kuna neema ipo mbele yako. Hujatunzwa bure, nasema hivi, kuna neema ipo mbele yako kwa jina la Yesu. Oh Jesus, kuna neema ipo mbele yako kwa jina la Yesu. Usingeweza kutunzwa tu hivi kwa lengo la kutunzwa tu. Yaani unatunzwa, Mungu hana hizo hesabu. Yaani unatunza kitu kwa lengo la kutunza tu. So what? Unatunza tu ili tunze tu kitu. Ili wewe mzabibu na yule mzaituni wewe nini ule mti alipita tu akaulani kwa kukosa matunda. Sembuse mimi. Ambao ni mfano wa Israeli. Kwamba wewe kama mzai matunda mimi nawamaliza nyie. Lakini anasema palilia huyu mti tena, pengine akija ataona matunda. Mungu anatafuta aone utukufu. Umetunzwa kwa sababu kuna kitu kinataka kitokee kwako. Amen. Inawezekana unatoka katika eneo na katika familia ambayo hakuna anayekuoa kwa sababu ya mtu fulani ambaye anachimba anamkwara. Usiogope. Kasimame mwamini Mungu. Mungu hajakuhifadhi bure. Kwani vingapi umepitia? Vingapi umepitia wewe, umepambana na vingapi? Mbona bado uko hai? Kuna vipepo vingine vinaloka loka sana. Oh, tutakumaliza. Tutamaliza. Ningekuwa nakumaliza, singekuwa nishakumaliza. Wewe umetunzwa na mkono wa Yehova mwenyewe. Unaishi kwa mkono wa Yehova mwenyewe. Unatetewa na Mungu mwenyewe. Na sababu ni kwa sababu kuna muujiza mbele yako. Kila anayeliamini hili neno maisha yake yasibaki mahali pamoja. Kila anayeliamini hili neno maisha yake yakageuzwe kwa jina la Yesu. Kila anayeliamini hili neno maisha yake yakageuzwe kwa jina la Yesu. Mungu hatutunzi bure tu kwa lengo la kututunza. Yaani sipo hai tu kwa lengo la kuja tu hapa. Hivi hapa hata kukanyaga hapa Morogoro sijakanyaga tu kwa lengo la kukanyaga. Mungu aliona kitu.
Amen.
Aliona kitu kwamba huyu lazima aende pale. Na akaiweka jambo kwa mchungaji. Na Na nimekuja. Maana kuna mbegu inatakiwa iote. I'm not wasting my time. Sipo hapa kwa ajili ya kupotea. Hii ni business ya mbinguni. Na inazaa matunda. Kuna jambo linatokea katika ulimwengu wa roho na lazima liwe. Hakuna mchawi wala mganga wa kulizuia kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Hebu mtu mmoja aseme ni mimi haya. Ya, ni mimi haya. Yaani haya yote nayo yasema ni ya kwako wewe. Haleluya. Haleluya. Ya. Tena rafiki yangu siku moja nikamwambia mimi nakwenda kubarikiwa mpaka wewe utaamini. Anambia ah wewe. Nikamwambia na nyumba nakwenda kujenga. Wewe Dar es Salaam usimchezee wewe. Yeye wakati huo yuko ana kazi yake fulani. Kwa hiyo alijua yani wachungaji yani tutakaga tu. Nikamwambia nakwenda kujenga nyumba tena bila stress na sitamtesa mshirika yeyote ila nakwenda kujenga nyumba. Nika Mungu akafanya. Mungu anajitegemea. Wewe jitoe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akisema chochote wewe fanya. Fanya na achia matokeo kwake. Fanya na usikilize mtu mwingine. Fanya na usikilize watu wanasema nini. Wewe mtegemee Bwana. Kuna watu ambao huwa wanajitoa kutoka ndani wanataka kufanya vitu kwa ajili ya Mungu. Alafu watu wanaongea vitu na yeye anakwazika na ache. Usiache. Mtu mmoja akanibebea maini anataka niletee nile. Maini safi. Alafu na nyama ile ya Mungu ile unajua ile nyama ya Mungu ile wewe. Kamleta anasema amletea kwani mfurahishe. Kakutana mtu mmoja mlangoni, unampelekea roho ameongea. Kwa nini usingemsubiri roho aongee? Huyo anayeongea alikuwa na mapepo, mimi nayakemea hata bila roho kuongea. Nayakemea kwa sababu mwenzangu anapata shida. Mimi kwenye chakula ndo anaona roho anatakiwa aongee. Sasa nikwambie Mungu akisema na wewe kitu fanya. Amesema mnunulie mchungaji suti, nenda kanunue. Pale kanisani sijui badilisha kitu fulani, badilisha. Yaani usianze kusubiri watu, kusubiri watu. Tena wengine hii hapa kuchanganya. Mnakaa mnakubaliana yeye chinjana chinjane nji nye. Ulitoka kwenye matendo sio. Haya, twende namba 2. Thank you Jesus. Da. Kwa nini ni muhimu tuzifikie hatima zetu njema tulizoandaliwa na Bwana? Namba 2, kufikia hatima zetu ndo fahari ya kuishi kwetu duniani. Namba 2, kufikia hatima zetu ndo fahari ya kuishi kwetu duniani. Kufikia hatima zetu ndo fahari ya kuishi kwetu duniani. Thank you Lord. Kufikia hatima zetu tumesema ndo nini? Ndo fahari. Yaani umeandaliwa hatima na Mungu, sawa? Umeandaliwa hatima na Mungu, hiyo. Na unakuja unaanza kuishi, alafu unaifikia, alafu unafanikiwa, unaifikia. Unafikiri nini kinatokea? Ndo fahari ya maisha. Yaani kama Mungu alikuleta duniani kama mwinjilisti, mshuhudiaji, watu wanapookoka ndo fahari yenyewe. Yaani hata unapoenda kulala unalala kama mtoto apendwaye. Hata kukemea unatonesha. Mungu alikuleta duniani kwa ajili ya biashara ili ukibarikiwa ubariki kazi ya Mungu. Sasa umeenda umefanya biashara, umebarikiwa, unabariki kazi ya Mungu. Wewe hata mwendo unabadilika. Sio ule mwendo wa maringo, lakini ule mwendo ambao unasema yep, huyu ndiye Bwana.
Amen.
Sasa wote tutatembea, shingo zimelala tu. Salama tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaendelea, naendelea vizuri tu, tuombeane tu yani. Wote tutaenda hiyo. Kufikia hatima zetu ndio fahari. Amen. Haleluya. Haleluya. Kufikia hatima zetu ndio fahari. Unajua kabisa Mungu alikuleta duniani kwa ajili ya kupiga keyboard, unapiga keyboard mpaka ibada nzima watu wanajaa roho. Hiyo ndio fahari. Unaenda kulala unasema la, leo nimemimina vyote. Utukuzwe Bwana wa majeshi. Wala una haja hata kusema mchawi ukija kwenye hili anga na kuchinja tumboni na kuchinja shingoni. Una haja, umelitimiza kusudi la Bwana, hiyo ndio fahari. Na nikwambia kuna maisha fulani hivi, ukimtumikia Mungu, ukijitoa kifedha, ukitoa nguvu zako, ukitoa muda wako, vyovyote vile ambavyo unajaliwa, unaweza usiwe na fedha ukawa na nguvu, unaweza usiwe na fedha ukawa na muda. Chochote kile ambacho unakitoa kwa Bwana ukakipanda kwa kumaanisha, Mungu Anaona sababu ya kwa nini huyu mwanangu niendelee kumtetea na kumpigania. Amen. Kwa hiyo kutimiza ndo fahari. Ndo fahari. Woo! Ndo fahari. Ndo fahari. Ndo fahari. Amen. Ndo fahari. Yeah? Unajua hata kulala kama kwa mfano Mungu amekuweka kuwa muombezi wa mchungaji, sawa? Mwana maombi, yani kumuombea mchungaji. Ukisoma umemwombea mchungaji, umeiombea familia ya mchungaji, yale masaa yako uliyopanga. Unajua hata unapolala unalala ukiwa mwepesi. Maana kazi niliyopewa na Baba kwa siku ya leo nimeimaliza, naingoja kesho. Ndo fahari. Sisi fahari yetu haipo kwamba oh, hey, walikausha kuku nikala. Walikuwa watamu. Kwenda zako. Kama kula kuku walikuwa watamu, umefanya nini kwa Bwana? Umefanya nini kwa Bwana? Sisi furaha yetu inakuwa inatosheleza kama tumejitoa kwa Bwana katika ufalme wake. Amen. Amen. Yeah. Thank you Jesus. Haya, twende namba 3. Kwa kufikia hatima zetu ndo fahari ya kuishi kwetu duniani, si ndio? Kuna neno Yesu aliliongea au tuliweke hapa jamani? Hata sasa ombeni furaha yenu iwe nyingi. Timilifu. Nakumbuka hilo neno. Bwana wewe. Tunaweza tukaanza na huu mstari, japo hasa huu sio niliokuwa nautaka. Yohana 15 mstari wa 8 anasema hivyo, utukufu wa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kumbe hata wanafunzi wenyewe unakuja pale unapozaa sana. Unapoifikia hatima yako ndio unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kama uifikia hatima yako sio mwanafunzi wa Yesu. Unapoifikia ile kusudi, na Baba anatukuzwa. Kwa mstari unasema hivyo Baba, ombeni lolote mtakalo ili furaha yenu iwe timilifu. I'm looking for that verse, come on. Lost it. I will get it somewhere. Nitakupatia labda kesho. Twende hoja ya 3. Thank you Jesus. Ili kuacha mguso mwema kwa vizazi vinavyokuja nyuma yetu. Ili kuacha mguso mwema kwa vizazi vinavyokuja nyuma yetu. Kwa nini tusifikie hatima zetu? Kusudi tuache mguso mwema kwenye vizazi vinavyokuja nyuma yetu. Tuna watoto bwana. Hawa watoto wanatakiwa wawe na references za wazazi wao. Na kumbuka mamangu alikuwa anaomba, babangu alikuwa anaomba. Ili kuacha mguso mwema kwa vizazi vinavyokuja nyuma yetu. Andika kwa Habakuki. Mimi naamini Habakuki aliomba haya maombi kwa sababu kuna kitu alikiona, kuna kitu alisimuliwa, kuna kitu alielezwa. Habakuki mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Andiko hili linatumika na wengi kwa ajili ya kuzungumza mambo ya uamsho. Habakuki 3:1 mpaka 2 anasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Unasikia hayo maneno? E Bwana, nimesikia habari zako. Maana kuna watu walimueleza kwamba kulikuwa na 1, 2, 3 kuhusiana na huyo Mungu. Sasa natamani hata sisi tuzifikie hatima zetu kusudi watoto hao wanatutazama sisi kama reference. Tusipozifikia hatima zetu, reference zao zitakuwa ni hawa akina nani hawa? Akina nani? Cho cho chi cho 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 chi cho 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 chi cho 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 masero cho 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 chi cho cho cho, hamna hata kitu. Lakini anapeleka maiki chi cho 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 chi cho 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 chi cho cho cho, hamna kitu cha maana. Sasa huwa hauwezi kuwa urithi Watoto wetu tunataka tuache urithi. Amen. Nataka mwanangu akiwa anatafuta nani alikuwa kiroho, anitafute mimi, aseme baba yangu alikuwa hivi, mama yangu alikuwa hivi, shangazi yangu alikuwa hivi. Tunataka tuache urithi mwema. Amen. Watu ambao hawajazifikia hatima zao hawaachi urithi mwema kwa watoto, hawaachi urithi wenye mguso kwa watoto. Hivi mnajua tukienda na ukimya na ukimya, kizazi kinachokuja kitachanganyikiwa. Kwa sasa hivi angalia, kuna upako wa nini? Upako wa kulamba asali maalum. Kuna upako wa mawe matano ya Daudi kutoka Israeli. Yeah. Nasikia kuna upako wa ndimu. Kuna upako wa stika maalum. Kwa watoto wetu itakuwa utakuwa na upako wa balbu. Weka balbu hivyo tayari. Cha msingi unaipeleka ikaombewe. Kuna mashuka ya upako, kuna nguo za ndani za upako. Vitu vimeharibika. Mambo yameharibika. Sijui kama kuna mawigi ya upako nayo yameshakuja, sijajua. Lakini haya yanavyoonekana yatakuja. Watoto wetu watarithi nini? Watasimama watasema, sikuwahi kulamba mafuta, sikuwahi kulamba asali, sikuwahi kutumia perfume ya upako, lakini nilimwomba Bwana na Bwana akatenda, na Bwana akafanya, na Bwana akajibu. Lazima wawepo watu. Amen. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Mwaka 2011 no 2012 nilikutana na rafiki yangu wa miaka mingi, ni mama huyu. Ni mama lakini ni mchungaji. Yule mama akaniambia, Njereka, huduma unafanyaje? Nikamwambia nafanya hivi hivi kama Bwana alivyoniita. Akaniambia tunatakiwa tusafiri. Nikamwambia kwenda wapi? Akasema tunatakiwa twende Nigeria. Nikamwambia kwa nani? Akamtaja mtu ambaye alitaka tumwendee. Akamwambia yule ni nabii, akikugusa tu mambo yako yamekuwa. Akaniambia nao shilingi milioni 3 si pamoja na chakula nini na sehemu ya kukaa milioni 3. Nikamwambia wewe mbona ulienda? Mbona hali bado mbaya? Akaniambia ile nilichokosea tu kimoja, nilifika hotelini sikuweka appointment. Kwa alipokuwa anapita kuombea alifika akasema touch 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 touch. Sasa ile sio ya kwangu, ile ilikuwa ni ya wote. Kwa nilifanya kosa na walinishauri kwamba nirudi tena. So akasema ninajipanga mwezi wa 6 twende wote. Tena wewe ulivyo akikupa tu ile prophecy yake basi mambo yameshakuwa. Nikamwambia siendi kokote. Mimi ni Yesu na Yesu ataniinua. Yesu alikuwa Nigeria, yuko Tanzania. Kama naenda huko basi niende tu kwa ajili ya kujifunza. Eti kama nafuata upako siendi. Mimi si wa hivyo. Utabaki hivyo unaona kikanisa chako wakati huo ni fursa kutoka chini mpaka juu. Utabaki hivyo na kikanisa chako, angalia ndani kuliko na joto. Sijui na nini na nini nikamwambia, niache. Maana kuna mahali unabana unakuta cha kuongea huna. Niache toka. Basi akaondoka. Mwenzangu huyo mwezi wa 6 ulipofika kaenda Nigeria. Akaenda kule. Akaweka appointment, akakutana na yule mtumishi, mtumishi akamwambia, your word, neno lako ni Yeremia 33:3. So mimi amerudi na vipi umerudi? Na najua umerudi na maupako. Nakuja uniamkize mama. Wewe usiseme hivyo, yani ungejua alionikuta. Nikamwambia nakuja wewe. Farijika moyoni. Nikaenda nikaenda. Vipi? Kanisa wakati huo limeshakufa. Imekuwa nilipotoka watu wakatawanyika. Sinafuata upako. Watu wakatawanyika, sasa ni mahali mbaya, nimeambiwa na watu 6 tu, alafu kule kwenyewe nikaweka appointment, eti akaniambia Yeremia 33:3. Wakati naijua. Yes. Nikamwambia unaijua inasemaje? Niite. Naweza kuitikia. Inawezekana Mungu alimtumia yule mtumishi akaona hili limejenga tumaini kwa mwanadamu, laaniwe na vinauli vyako. Yeremia 33:3. Go. Basi nikaambia mwenzako tumeshaanza ujenzi, kiwanja tumeshanunua, tumeshaanza ujenzi na tumeweka. Usiongee hivyo unaniumiza. Nikamwambia hamna. Wewe amua, rudi msalabani pa Yesu, huwezi kumtegemea mwanadamu. Na nimemwona Yesu akiwa anatenda. Nimemwona Yesu akiwa anatenda. Hata hapa ninapoongea kwenu, Unafikiri naongea kwa kubahatisha? Yesu atawainua, hatawaacha vile vile. Hawezi akawa amekutunza mpaka sasa hivi, atakuinua tu. Acha kujihurumia wewe, na acha kujipendekeza kwa watu, acha kulialia njaa. Bwana atakuinua tu. Haleluya. Cha msingi ukiamua kuomba, omba. Unaomba mpaka unajua umeomba, halafu baadaye unaomba, kisha unaomba, hatimaye unaomba, ndipo unaomba. Na ukitoka hapo mpaka unajiona sio wewe tena. Hata kama kuna kitu kimejichanganya kikaingia hapo, kinaanza kuhangaika natokea wapi, na inabidi nipumue chini chini, asije akanisikia. Kwa sababu ya namna ulivyofunikwa na neema ya Yehova. Na kuombea maisha yako yakabadilike kwa jina la Yesu. Na kuombea maisha yako yakabadilike kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kukuleta maana hapa akakuacha vile vile, haiwezekani. Kama amekuokoa akakuleta hapa, maana yake ana kusudi na maisha yako, na itakuwa kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Na itakuwa kwa jina la Yesu. So tunapambana tuzifikie hatima zetu ili watoto wawe na urithi, wawe na vitu. Mimi leo hivi Bwana akinitwaa, watoto wale wana vitabu vikibao. Kila inapoitwa na nimewekeza kwenye vitabu, nimewekeza vitabu kweli. Vitabu vya kila aina vipo hapo. Lakini wanajua baba yao. Naambia mimi nataka muwe na uwezo mnanisikiliza mpaka mnaniiga hata namna ninavyoongea. Maana mimi ndio role model wenu. Na Mungu atusaidie maisha yetu tunatakiwa tuya design kwa namna ambayo watoto hawatamani wamwige mtu yoyote. Wala hawatafuti faraja kwa mtu mwingine yoyote. Baba, mama ndio faraja yao. Wanatamani warudi nyumbani mapema kwa sababu wanajua nikikutana na mama tu ana neno la kuniinua. Thank you Jesus. And you tell them, I love you my children. Nawaambia kabisa nawapendeni wanangu kwa upendo wa dhati. Kama Yesu akirudi tunanyanyuka wote kwenda mbinguni. Na mnasisitiza sisitiza hayo mambo, sio unaongea duniani duniani duniani, shule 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 shule, wanakuwa mashule shule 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 shule. Unagusa na mbinguni wewe. Unasema amina. Unasema amina. Habakuki anasema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa, fufua kazi yako. Tunataka tupate kizazi cha watu ambao watakuwa wanasema wazazi wetu walikuwa hivi, tunamtaka Yehova, hatutaki hii takataka nyingine, tunataka kama hivi vile sisi sasa hivi. Kwa nini tunaongea haya mambo ya Injili kwa namna ya kujitetea? Ni kwa sababu kina mzee Lazaro walimsema Yesu vizuri, hatukuwasikia wakiwa wanataja mafuta wala petroli ya upako. Walihubiri Injili mpaka wanazeeka leo hii wanatembelea baiskeli. Tunajua kwamba walisimama wakiwa wanahubiri Injili. Amen. Amen. Kwa ni mtaji wetu na tuliona miujiza ikiwa inatendeka. Ni mtaji wetu. Nitaacha urithi kwa ajili ya watoto wangu. Hebu weka mkono kifuani kwako afu sema maneno haya. Hata kama wewe ni kijana bado, wewe sema maneno haya. Nitaacha urithi kwa wanangu. Na mimi ndio nitakuwa mfano bora kwa watoto wangu. Watoto wangu hawatatamani wajifunze sehemu nyingine yoyote, kwa sababu nina hazina zote za mbinguni kwa jina la Yesu. Watajifunza kutoka kwangu kwa jina la Yesu. Nitakuwa role model wao. Nitakuwa role model wao katika jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Tumalize na hoja ya mwisho. Wewe, nimesema hoja ya mwisho. Andika vitoto vya hii hoja sasa. Kumbe nimesema hoja ya mwisho. Hiyo ya mwisho nitaimaliza kesho. Sasa pale tuliandika A B C, kwa hiyo na A kwenye hiki kipengele. Hoja namba 3. Kizazi kijacho kinashikwa kwa nguvu ya kizazi kilichotangulia. Kizazi kijacho kinashikwa kwa nguvu ya kizazi kilichotangulia. Kizazi kijacho kinashikwa kwa nguvu ya kizazi kilichotangulia. Maana uimara wa kizazi kijacho unategemea kizazi cha sasa hivi tukoje? Unategemea sisi wazazi tukoje? Unakuta mzazi mwingine anatamani watoto wake wawe kiroho, yeye hata. Sasa unapata wapi? Tena hapa kanisani tunakuja kutumia muda mfupi sana kuliko nyumbani, si ndio? Kwa kanisa halisi liko nyumbani.
Hapa tunakuja kuunganisha nguvu kuhitimisha. Namba 3, kizazi kijacho kinaweza kuelekea kokote ikiwa kizazi kijacho kinaweza kuelekea kokote ikiwa kizazi kijacho kinaweza kuelekea kokote ikiwa hakitakaa na watu waliozifikia hatima zao. Hakitakaa na watu waliozifikia hatima zao. Kizazi kijacho kinaweza kuelekea kokote ikiwa hakitakaa na watu ambao wamezifikia hatima zao, au ikiwa hakitakaa na watu waliozifikia hatima zao. Nilikuwa naongea na mchungaji hapa, kuna jambo ambalo Mungu ambariki sana, ule moyo wake wa kukaa na watu, unajua kwenye nyumba yake watu kadhaa, ni moyo wa pekee sana. Sawa, ni moyo wa pekee. Na kwa wengine angechukulia na maisha fulani makubwa sana, ndio unaweza kukaa na watu wawili watatu na walea. Lakini moyo wake ukubali kuwalea. Bwana mdogo yuko wapi mwingine hapa? Ni wewe. Huyu anaweka hazina kwake. You know, as he sees him wake up, go to prayer, go to church. Anamuona yuko constant. Tangu nimefahamu hapa yuko vile vile. Kuna kitu kinapandwa kwake. Kuna kitu. Mnajua kwa mfano kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa nini kinaitwa Kumbukumbu la Torati? Ni kwa sababu kizazi kilichokuja baadaye kilikuwa hakijui chochote. Kwa hiyo ikabidi waanze kukumbushwa Torati. Kukumbushwa Torati ili wasije wakakengeuka. Sasa namna tunawasaidia hawa watoto wetu, wakati mwingine ni kukaa nao, waone ule utukufu, waone kule kujitoa kwako, waone kule kumaanisha kwako. Amen. Natamani ningeendelea sana, lakini kesho nacho nitunda kama. Mungu akubariki sana. So unaona ukifunika Biblia yako na karatasi yako, nyingine tutamalizia kesho. Tufanye jambo moja kwa imani. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Alafu hata wewe ambaye kuna mtu unakuta unapigana naye usiku, badili mtazamo wako, sawa? Yeah, and God is sending us to stand like this for a purpose. Anatutuma kwa sababu ya makusudi yake. Thank you, Jesus. Sasa inua mikono yako alafu sema maneno haya. Kesho nitatoa muda kwa ajili ya kuombea watu. Mara nyingi huwa nikitembea parefu hivi kidogo napenda niombe kwa ajili ya watu. Kesho nitaomba kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yetu. Lakini sema maneno haya pamoja na mimi. Bwana Yesu, ulifurahishwa na maisha yangu. Wewe pamoja na Baba mkaona inafaa mimi niwepo duniani. Kwa hiyo mimi sio bahati mbaya, nilikusudiwa na mbingu na niko duniani kwa sababu kile kilichokusudiwa lazima kiwe. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna ugonjwa, hakuna mateso ya kuzuia kile ambacho Mungu ulipanga kwa ajili yangu. Kama vile ambavyo Yusufu alizifikia ndoto zake, ndivyo itakavyokuwa na kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna mtu, hakuna pepo, hakuna roho, hakuna jini, hakuna tamaa, hakuna umaskini wa kuzuia lile ambalo umepanga Mungu wangu litokee kwangu. Hakuna pepo, hakuna uchawi wa kuzuia, hakuna kikwazo cha kuzuia lile ambalo umepanga kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe Kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima niwe kama nilivyokusudiwa na Bwana katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi, sema mawili matatu na Mungu wako. Leando lesekera, lazima uwe vile ambavyo Mungu alikusudia uwe, lazima uwe vile ambavyo Mungu alikusudia uwe, lazima uwe vile ambavyo Mungu alikusudia uwe. Utakuwa vile ambavyo Mungu alikusudia uwe, utakuwa vile ambavyo Mungu alikusudia uwe. Haijalishi kuna nini, haijalishi kuna kikwazo gani, utakuwa vile ambavyo Mungu alikusudia uwe, utakuwa vile ambavyo Mungu alikusudia uwe. Oh, kasakarabo. I shall be nice. We shall be, shall be. We will become, we will just. Tutakuwa vile ambavyo tulikusudia. Tutakuwa, atakuwa, atakuwa. Mama yule atakuwa, baba yule atakuwa, kijana yule atakuwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama ametokea kwa familia zenye uchawi na ushirikina, kwa familia zinazotenda dhambi na kumwacha Yesu, atakuwa. Ona Maria kia ketaboria na Musa. The blood of victory, the blood of victory, the blood of victory, the blood of victory. The blood of victory, the blood of victory, the blood of victory. Wale uliokusudia wawe wafanyabiashara, wale uliokusudia wawe walimu, wale uliokusudia wawe wafugaji, wale uliokusudia wawe wafanyabiashara wakubwa, wale uliokusudia wamiliki biashara kubwa kubwa. Na
Oh, ya In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Let all barriers be dismantled. Let all barriers be dismantled. Let every satanic arrow be swept up. Let everything that is against God be swept away. Let everything that is evil be flooded away.
Yende bokosi. Lemo saraki. Kasayama. Riende bosakai boya. Glory, glory, glory unto God. Nemesia bokotai kabota. Retene bokasia kebaji. Lemen denesia de bosi. Rekia katobezina bijirezia. Rekia katabekozia kibarakato. Rende de tekosia kena. In the name of Jesus, they shall be.
Hakuna pepo wala jini wala mchawi wala uganga wa kuzuia. Hakuna ilizi, hakuna ilizi, hakuna chochote.
Oyamba.
Hakuna bahati mbaya, hakuna bahati mbaya ya kuzuia.
Yamani la bokasia kebabo. We shall be what God wanted us to be. In the name of Jesus. Kea nalo basi kaota. Lemo sia bosta kaota. Refa Lanton Bernard G. Solo. Joseph. Endelea kukiri ushindi katika maisha yako, endelea kukiri ushindi katika kazi yako, endelea kukiri ushindi katika familia, endelea kukiri ushindi katika maono yako, endelea kukiri ushindi katika mipango yako. Hakuna jambo lisilowezekana. Mungu anasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Lile ambalo amelisema ndilo anakwenda kulitimiza, maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Hama kutoka mawazo yako, anza kuona mawazo ya Mungu. Hama kutoka fikira zako, anza kuona Mungu anachosema. Hama kutoka katika
Njia zako, anza kutembea njia ya Mungu, maana Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likitazama. Lakini Mungu ameahidi kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Maneno haya alisema kwa Yoshua, lakini anasema na wewe jioni ya leo kwamba Mungu hawezi kuacha wala kukupungukia, lakini amekuahidia kwamba atakupa urithi sawasawa na kusudi la kuwepo kwako. Haujakuwepo kwa hasara, umeletwa kama kusudi. Haupo kwa hasara, upo kama kusudi. Liangalie kusudi na anza kuishi kusudi. Murabashandarabakasaka yakabababashandarababababababbu ikamashandarabashandiryamamarabu rabababasakatababashandiryamamamamo ikambabasakarababarabanduribirabu lababashandarabakuseke nababababa yambarabashandiribikusakarabarababu ikusakarabashandarabakusaka yakababarabashandiryamamarabaраbu lamaseke chakababarabasaka ikambabasakarababasandiriri. Katika jina la Yesu wa Nazareti, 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 kila mlima na kiambaza mbele zako ukawe tambarare kwa jina la Yesu. Kila kikwazo mbele yako kikatoweshwe kwa jina la Yesu. Kila adui asimamaye mbele yako akatawanye kwa njia saba, akatawanye kwa njia saba, akatawanye kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo. Yambarabashandarabarabarabuya yambabasakarabarabandiribiраbubu imamasakatababashandirimamabo lamasekatababasandarabarabo urababarabashandirimamamasaka yekoseketakababasandarabakoriya. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Usigeuka kushoto au kuume, bali liangalie neno la Mungu linasema nini. Sikiliza Mungu anasema nini. Kababa saka baba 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 baba. Kababa saka baba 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 baba. Kababa saka na baba zindiri mama na mama mama baba. Kababa saka tababa ribikita baba baba saka ribikanta na baba baba. Kamba baba saka ribi baba baba seke taka baba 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 baba. Kamba baba saka tibi saka raba sandi de mama na baba baba baba. Ekabaraba sandi de koseke baba. Baba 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 sanda baba baba baba. Ikababa baba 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 saka tababa baba sandi de baba baba. Ikababa baba saka raba sandi de baba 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 baba. Yamoseke chaka baba sandi de baba baba koseka. Weka mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kuume wa juu. Weka mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kuume juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni kweli na amini. Mejengwa katika ukiri wa neno lako, maana uliposema kwa habari ya kanisa lako, ulisema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini Mungu umesema, nimekupa funguo za ufalme wa Mungu, lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyekanyaga mahali hapa na kila aliyesikia sauti hii, Baba, naomba ukaachilie sasa mlango wako kufunguliwa mbele yake, mlango wa baraka kufunguliwa mbele yake, mlango wa mpenyo kufunguliwa mbele yake, akatoke Jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninafunga kila mamlaka inayosimama mbele yake, ikiwa ni kupitia mzunguko katika maisha yake, ikiwa ni kupitia watu walio karibu naye, ikiwa ni kupitia ndugu walio karibu naye, ikiwa ni kupitia mawazo, ninayafunga kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru na upenyo wa kiroho katika maisha yake. Pokea katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea hitaji lako katika jina la Yesu wa Nazareti. Karabababasakatikisikirabababasa. Yakababababasandarabakosekirababasa. Indababasandarabakosi. Mungu anasema mimi ni Mungu niliye karibu sana, si Mungu niliye mbali. Maana yake wakati mwingine unaona kwamba hatima yako iko mbali sana, ukata tamaa. Neno lake linasema mimi ni Mungu niliye karibu sana, si Mungu niliye mbali. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sana wakati huu. Asante kwa jioni ya leo Mungu uliyotupa, na asante kwa ajili ya kila ambacho umesema nasi, na asante kwa ajili ya watumishi wako ulioleta nyumbani mwako, na asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu uliyetuhudumia. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Tunapokwenda kutoka mahali hapa Bwana, tunaomba tutembee na uwepo wako, tutembee na nguvu yako, tutembee na upako wako, tutembee na uungu wako, ukatembee nasi Bwana. Baba, tunaponyosha mkono kutolea sadaka, achilia mkono wako wa neema juu ya kila mmoja na ukaenda kugusa kwa njia ya utoaji. Neema yako na nguvu yako ikadhihirike, na mkono wa uwezo ukatembee Bwana. Bariki kila mmoja anapotoka hapa, na ukamtie nguvu na kuta mahitaji yake katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi, haleluya. Lile alilolisema Mungu ndilo analolifanya. Kitu unachotakiwa kufanya, usiangalie mawazo yanayosema nini, angalia kile Mungu anasema. Maisha yako yatabadilishwa na vitu viwili. Yatabadilishwa na kile Mungu anasema, lakini yatabadilishwa kukichukua kile Mungu anasema kukifanya kuwa cha kwako. You can change your history. Unaweza kubadili historia yako. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, na ulimi wako ukiri kile Mungu anasema. Mungu akubariki sana. Kesho tunaendelea kama kawaida na tuwahi. Naomba watu huduma pale ya mtoto na kijana saa 7 kamili tutakuwa tumeshamaliza kila kitu, na saa 8 tunaanza maandalizi. Saa 10 sharp tunaanza ibada siku ya kesho. Kwa wale wa huduma maandalizi kuanzia muda wa saa 7 kamili mpaka saa 9:30 tumemaliza, tunaanza maombi. 10 sharp tunaanza ibada. Hatuwezi kuachia pointi hata moja kile Mungu anasema nasi. Kumbuka leo pia ni siku ya maombi ya mkesha. Karibu tumlilie Mungu. Tumtolee Mungu sadaka, uwe huru. Tumeshaomba. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.